Mtazamaji, habari ya kwako muda huu. Tukumbuke kwamba watu wengi wanatamani kuwa wavumbuzi wa vitu mbalimbali, na wengi wanadhani kwamba kugundua kitu fulani ni jambo la furaha sana, lakini tofauti na watu hawa wapatao sita ambao wao walivumbua ama wakawa watu wa kwanza kuhamasisha matumizi ya vitu fulani, lakini mpaka sasa wanajutia. Taarifa hii inasema kwamba hebu fahamu, sio kila mvumbuzi alifurahia kazi ya mikono yake. Baadhi ya wavumbuzi wakubwa duniani waliishia kuishi na huzuni kwa sababu ya jinsi uvumbuzi wao ulivyotumika kinyume na matarajio yao. Hii hapa ni orodha ya waliowahi kujutia kazi zao. Mtu wa kwanza anaitwa Oppenheimer ambaye ni baba wa bomu la atomiki. Baadaye akajuta kwa mauaji na uharibifu wa Hiroshima na Nagasaki mwaka 1947. Mtu wa pili anaitwa Kalashnikov. Aliunda AK-47 kwa ulinzi wa taifa, lakini alihuzunika ilipotumika kwenye mauaji ya raia. AK-47 ni bunduki ya kivita. Na tatu ni Philo Farnsworth ambaye ni mvumbuzi wa runinga. Alikasirishwa kuona TV ikigeuzwa burudani tupu badala ya kufanyika kuwa sehemu ya kutoa elimu kama ilivyokuwa lengo lake. Mtu wa nne tunaelezwa kwamba ni Ethan Zuckerman ambaye ni mtengenezaji wa pop-up ads. Alikuja kuomba msamaha hadharani kwa usumbufu aliouleta mtandaoni, yani pop-up ads, matangazo yanayokuja wakati unaperuzi kwenye wavuti mbalimbali. Huyu ni Ethan Zuckerman ambaye ni mtengenezaji wa pop-up ads ambaye alikuja kuomba msamaha hadharani kwa usumbufu alioleta mtandaoni, yani pop-up ads ni matangazo yanayokuja wakati unaperuzi kwenye wavuti mbalimbali. Lakini mtu wa sita ni Anna Jarvis. Anna Jarvis alianzisha Mother's Day kwa upendo tu, lakini alijuta ilipochukuliwa na wafanyabiashara kama fursa ya kuuza kadi na maua tu badala ya lengo lake ambalo yeye alilikusudia. Huyu ni Anna Jarvis. Lakini mtu wa sita ni Wright Brothers ambaye walitaka ndege zisaidie usafiri wa watu, lakini zilipoanza kubeba mabomu vitani, Orville alijutia uvumbuzi huo ambao waliufanya wa masuala ya uvumbuzi wa ndege. Ujumbe mkubwa hapa ni kwamba teknolojia si tatizo, bali tatizo ni matumizi yake. Na hawa ni watu sita ambao walijutia kabisa kabisa uvumbuzi wa vitu vyao kutumika ndivyo sivyo. Nikukumbushe kwamba mtu wa kwanza ambaye alijutia ni Oppenheimer ambaye ni baba wa bomu la atomiki, ambaye baadaye akajuta kwa mauaji na uharibifu wa Hiroshima na Nagasaki mwaka 1945. Wa pili ni Kalashnikov ambaye aliunda AK-47 kwa ulinzi wa taifa lake, lakini alihuzunika alipotumika, yani bunduki hiyo ilipotumika kwenye mauaji ya raia. Na tatu anasema ni Philo Farnsworth ambaye ni mvumbuzi ama mvumbuzi wa luninga ambaye alikasirishwa kuona TV ikigeuzwa burudani badala ya kufanyika kuwa sehemu ya kutoa elimu kama ilivyokuwa lengo lake la kutengeneza luninga ama TV. Na mtu wa nne ni Ethan Zuckerman ambaye ni mtengenezaji wa pop-up ads ambaye alikuja kuomba msamaha hadharani kwa usumbufu alioleta mtandaoni, ambapo pop-up ads ni matangazo yale yanayokuja wakati unaperuzi kwenye wavuti mbalimbali. Mtu wa tano ni Anna Jarvis ambaye alianzisha Mother's Day kwa upendo kwa ajili ya kuwapenda mama zetu, lakini alijuta ilipochukuliwa na wafanyabiashara kama fursa ya kuuza kadi na maua. Namba sita anasema ni Wright Brothers ambaye walitaka ndege zisaidie usafiri wa watu, lakini zilipoanza kubeba mabomu vitani, Orville alijutia uvumbuzi wao. Hivyo hawa ni baadhi tu ya watu ambao walijutia uvumbuzi wa hivyo vitu ambavyo walikuwa wamevivumbua ama kuvianzisha mwanzo kabisa. Lakini je, unadhani kujuta kwao walikuwa sahihi ama hawakuwa sahihi? Wewe unasemaje? Je, matumizi ya ndege kwa ajili ya abiria yanasafirisha abiria pekee ama na vitu vingine ambavyo si salama? Lakini je, TV hapo nyumbani kwako ama mahala popote pale ambapo unaona TV inafanyika katika kutolea elimu kama ilivyokuwa imekusudiwa na mvumbuzi wa runinga yenyewe, ama mambo gani yanatendeka huko?